Hii ni saa ya ufunuo inayoletwa kwako na mtumishi wa Mungu Overcomer Daniel. Saa ya ufunuo.
Si wakati mwingine kutokuamini kunakuja pia. Umeliombea tatizo ambalo lina kilo 3, alafu unamaliza tu kuomba, unatoka nje unakuta limeongezeka kilo, lina kilo 50. Matokeo yake unaweza ukazimia hapo. Katika namna ya kiroho ndio haya mambo. Unaona mume wako ni mlevi, unasema Mungu msaidie aache pombe. Ukimaliza maombi ya mfungo wa siku 40, alikuwa anakunywa bia 3, unashangaa leo amerudi amekunywa 5, zingine amezishika mkononi, amerudi. Unasema hii kitu ni nini hii? Unaweza ukasema hakuna Mungu, unaweza ukasema Mungu hasikii. Niliwaambia kitu kimoja. Kuna wakati mahali hata kanisani niliwaambia watu, kama unajua balloon puto lile. Puto ukilichukua limesinyaa namna, ukalitoa ukaanza kupuliza, kadri unavyopuliza lile puto halisinyai, linaongezeka ukubwa namna. Kadri unavyopuliza unaongezesha ukubwa. Kadri unavyopuliza ukubwa unaongezeka. Sasa kuongezeka kwa ukubwa wa puto kusikutishe, kunatakiwa kukupe matumaini kwamba mwisho wa hili puto, kadri linavyoongezeka safari ya kupasuka imeanza. Hii ndio kitu ambacho nataka kuelewa zaidi. Kadri unavyopuliza puto, unapuliza, unapuliza. Sasa linavyozidi kuwa kubwa, wewe unalipuliza unaogopa tena, wakati anayelipuliza ni wewe. Unatakiwa uelewe kwamba kadri unavyopuliza lile puto, ukubwa wake haumaanishi vitisho au uzito wake. Ukubwa wake unamaanisha kwamba linakwenda kupasuka. Unatakiwa ufurahie puto linavyozidi kuongezeka ukubwa, kwa sababu linaenda kupasuka. Na ndivyo itakavyokuwa kwenye shida yako, ndivyo itakavyokuwa kwenye tatizo lako. Unatakiwa kuendelea kumwamini Mungu hata katika ukubwa wa tatizo unavyozidi kuongezeka. Lichukulie kama puto, tuliambie utapasuka, whether you like or not, utapasuka.
Hii ni saa ya ufunuo inayoletwa kwako na mtumishi wa Mungu Overcomer Daniel. Saa ya ufunuo.